Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza Mheshimiwa Spika, ningependa kushukuru sana serikali ya awamu ya tano, hasa Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya hususan kwenye mambo ya miradi mikubwa ambayo inaendelea. Ningependa pia kumsifu Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na mawaziri na manaibu waziri wote ambao wapo katika ofisi yake. Kazi kubwa wanaifanya na tunashukuru sana. Mheshimiwa Spika, ningependa kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kufanya ziara yake Muheza katika mkoa wa Tanga. Naamini alipokuja ziara yake imeweza kufufua mambo mengi na wananchi wa Muheza hawawezi kumsahau, hususan kwenye swala la maji ambalo waliongozana na waheshimiwa mawaziri na naibu waziri, na kwa kweli kuja kwake kulifanya tenki kubwa ambalo linajengwa pale Muheza la lita 700,000 liweze kujaa maji. Sasa najua Mheshimiwa Waziri Mkuu aliacha kiporo, lakini yale maji kwenye lile lita la 700,000 bado yamejaa, na tunaamini kabisa kwamba atakaporudi basi ataweza kuyafungulia na wananchi wa Muheza waweze kupata maji. Nakushukuru sana tena sana. Mheshimiwa Spika, pia ningependa kupongeza hasa katika kuingia kwenye dijitali. Tunatembea na tablet sasa hivi, lakini tulikuwa na mawazo kwamba basi bunge lijalo watakaokuwepo watakaorudi waweze kuwa na screen katika table zao, ingekuwa ni vizuri sana. Tunakushukuru sana. Baada ya hayo, Mheshimiwa Spika, ningependa kuchangia kwenye mambo yafuatayo. Pale kwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, kuna kitengo cha maafa. Kile kitengo kwa kweli hakipewi umuhimu ambao unastahili. Kitengo kile naamini kabisa kwamba kina upungufu mkubwa wa fedha, na ni vizuri kitengo kile kikaimarishwa kwa sababu mafuriko ambayo yametokea wakati huu ni mafuriko ambayo hatujawahi kuyapata, wanasema wataalam, katika kipindi cha miaka 15 au 20 iliyopita. Sasa kitengo kile kikiimarishwa, naamini kitaweza kusaidia sana. Sisi tuliathirika kidogo kwa kiwango kikubwa sana kule Amani, ambapo kwenye ziara Waziri Mkuu pia tulikuwa tumpeleke Amani, lakini tulishindwa kumpeleka Amani kutokana na barabara. Mafuriko yaliharibu sana barabara za kule, na mpaka sasa hivi barabara za kule vijijini kuna sehemu kata huwezi kupita. Kwa hiyo tunaomba kabisa kwamba kitengo kile kiimarishwe na TARURA ambao wanashughulika na barabara za vijijini waweze kuongezewa fedha, kwa sababu kazi wanayofanya TARURA ni nzuri, lakini uzuri wake haionekani kwa sababu ya ufinyo wa bajeti ambayo inapatikana. Mheshimiwa Spika, ningependa pia kushauri kwenye kitengo cha uwekezaji cha TIC. Utaona kwamba kitengo kile kina mkurugenzi mkuu mzuri sana, lakini tatizo liloko pale ni kwamba kuna kitu kile wanakiita one stop center. One stop center iliyopo pale, Mheshimiwa Spika, maofisa ambao wamewekwa pale hawana uwezo. Maofisa ambao wamewekwa pale kutokana na wizara zao ambazo wamepelekwa pale ili waweze kukifanya kile kitengo kiwe the real one stop center, hawana uwezo wa kutoa vibali, hawana uwezo wa kutoa maleseni, hawana uwezo wa kuangalia ni vitu gani ambavyo mwekezaji anatakiwa kupewa bila kupata consultation tena kutoka wizarani. Sasa hiyo inakuwa sio one stop center. Pale anatakiwa maofisa ambao wanapelekwa pale wawe na uwezo wa kuamua, wawe na uwezo wa kutoa vibali na kutoa mambo yote ambayo yanahusiana na mwekezaji. Mwekezaji anachotaka akifika TIC apate vibali vyote pale, sio aambiwe tena aende wapi, aende leba, aende sijui TRA. Hapana, ule ni usumbufu. Kwa hiyo ni vizuri tukiangalia uwezekano wa kukiongezea nguvu mawaziri, waheshimiwa mawaziri ambao wako kwenye wizara zinazohusika wapeleke senior officers pale ambao wanaweza kutoa maamuzi. Hapo ndio tunaweza kukifanya kiwe one stop center.
Nilitoa mfano kwamba twende Mauritius. Mauritius ni nchi ambayo one stop center yake wanaita Mauritius Enterprise. Ina lead. Na pale mwekezaji akienda, at the time mimi naondoka pale ilikuwa 3 days anakuwa amepata kila kitu. Sasa hivi naambiwa ni some hours. Kwa hiyo ni vizuri waziri muhusika kwanza nakushauri sana uende Mauritius. Nenda Mauritius, angalia one stop center ya kwao iko vipi, Mauritius Enterprise. Naamini utajifunza. Hapa tunasema kwamba mtu anapata vibali siku 7, lakini mwekezaji anakuja hapa na siku 7 hizo anakuwa hajapata, hajakamilisha vibali vyake. Sasa tutakapokamilisha mambo haya, nafikiri Mheshimiwa Spika atasaidia sana. Kuna kitu kinaitwa roadmap ambacho amekiongelea waziri kwenye kamati na pia blueprint, lakini ni vizuri hiyo blueprint basi itoke, maana imekuwa ni kama kizungumkuti, imekuwa kila siku imiko tayari, kila siku iko tayari na blueprint haitoki. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ni vizuri ukitegemea mambo hayo yaweze kurekebishwa. Mheshimiwa Spika, kuna miradi mikubwa ambayo imekwama, na hiyo miradi kwa sababu imekwama na imekwama hasa ukiangalia mradi wa bomba la mafuta umeanza kwa nguvu sana, sasa hivi naona mambo yamepoapoa, sijui kwa nini. LNG project nayo ilianza kwa nguvu sana, imepoapoa. Haya, twende Mchuchuma Liganga, nayo imeanza sana, imepoapoa. Sasa hivi vitu unaambiwa kwamba bado majadiliano yanaendelea. Ni vizuri hayo majadiliano yaendelee, yamalizike, na kama pia kuna compensation ambazo wanatakiwa walipe watu basi walipwe. Mheshimiwa Spika, la mwisho ni corona ambalo kwa kweli ni janga kuu. Waheshimiwa wabunge wameliongelea kwa hisia tofauti na kubwa sana, lakini ni vizuri basi kwamba serikali ikatenga fungu maalum, kwa sababu tumeangalia kwenye mpango haikuwepo, lakini ni vizuri ikaja hapa na mpango wa kuangalia kwamba tusingoje hali ikawa worse, tutashindwa kuizuia. Ni afadhali sasa hivi serikali ije na mpango ambao itaeleza. Najua kuna kamati ambayo imeundwa, lakini kamati haijaja na taarifa yoyote ambayo inaelezea ni kitu gani hasa ambacho kinatakiwa. Kama ni swala la financial, basi zitengwe. Hapa Mheshimiwa Spika, kwenye kamati ya uongozi uliongelea hata bunge lenyewe lichangie na wabunge tuchangie, lakini tukasema, lakini ni vizuri pia ukafikiria tena ili tuone kwamba na sisi mchango wetu kama wabunge sio kama ulivyosema siku ngapi zile, hata siku moja siku mbili. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na naunga hoja mkono. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Balozi Adadi Mohamed Rajab, na umechangia mambo mengi mazuri sana, lakini mojawapo ni hilo la, nadhani tukifika mahali na sisi mkono wetu kama wabunge uje uonekane katika kuchangia katika mapambano dhidi ya hili janga, tusio tunaongea tu mdomoni bila kuwa, mara nyingi sisi tumekuwa ni mfano. Kwa hiyo nadhani tukifika mahali tukishauriwa itatusaidia. Mheshimiwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.